Kwanza ni kushukuru kwamba mahakama yameweza kumwachilia Mheshimiwa Jane Kihara, lakini ile inatushtua zaidi, kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah alitaja kwa bunge watu kiasi fulani wa bunge wakiwemo Jane Kihara, Mukunji, na vile yale majina aliyotaja kwa bunge, hao wajumbe wameanza kukamatwa mmoja mmoja. Na mimi nauliza idara za DCI pamoja na wale ambao wanafanya ujasusi, kwa nini vile Kimani Ichung'wah alisema ndivyo mnafanya? Mlisema Jane Kihara atashikwa, sasa Jane Kihara ameshikwa. Mukunji alikuwa ameshikwa, na tunajua mko na orodha, lakini haya yote ambayo mnafanya hakuna ile itabadilisha uamuzi wetu wa kuweza kuendelea kukashifu yale ambayo serikali inafanya. William Ruto sio sheria, William Ruto sio Mwenyezi Mungu, na William Ruto hata tunyamazisha wale wako na maoni tofauti. Wale tumechaguliwa kwa chama cha UDA kama Jane Kihara, kama Kaguchia, tumesema yeye ni one term na ni sisi ndio tulikuwa tumemchagua, lakini kwa sababu hatujaridhika na vile anafanyia Wakenya, tumesimama kusema vile anavyofanya si sawa. Lakini ya muhimu zaidi, kwa nini DCI? Kwa nini wale wanaenda kukamata watu? Ile list Ichung'wah alisoma kwa bunge ndio list mnaenda kutimiza. Inamaanisha this is selective justice. Ni watu wameketi chini kuamua, wacha tuhangaishe huyu na tuhangaishe huyu. Ya mwisho, rais, haina shida, wewe arrest, wewe panga vile unapanga. Siku ya kiama ni 2027 na wewe utakuwa rais wa term moja.
Ngoja, ngoja. Let's have Mheshimiwa Mwago, then we shall have Ma'am.
So thank you. Thank you, members of the Fourth Estate. And today, we are glad that the courts have chosen constitution over manipulation by the government. We are so happy that